Lakini hivyo vyote vinitoshi kunijisifu kwamba labda na nafasi fulani. Hapana, cha muhimu Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Una thamani gani we mwili ya kunitenga na Mungu? Una thamani gani we mwili hata unitie aibu?
Ndiyo. We.
Nia ya roho ni uzima yako uadui na Mungu, ni upate ulimwengu mzima, kisha tena adui wa Mungu. Roho yangu mimi radhi, roho yangu mimi radhi, roho yangu mimi radhi, lakini mwili dhaifu. Roho yangu mimi radhi, roho yangu mimi radhi, roho yangu mimi radhi, lakini mwili dhaifu.
Wapi kigeregere? Chi, chi. Ehe. We. Ehe.
Ufanye mazuri ujisifu, wakati uwezi bila neema yake.
We.
Umtumikie kiulegevu, mwisho upate laana yake.
Ndiyo.
Vile kufunga maombi hutaki, kwenda kanisani vigumu, hata kusoma neno mtihani, utashindaje majaribu?
Ndiyo. Haiwezekani.
Nia ya roho ni uzima, yako uadui na Mungu, ni upate ulimwengu mzima, kisha tena adui wa Mungu.
Ehe. Ndiyo.
Roho yangu mimi radhi, roho yangu mimi radhi, roho yangu mimi radhi, lakini mwili dhaifu.
Lakini mwili jamani,
Roho yangu mimi radhi, roho yangu mimi radhi, roho yangu mimi radhi, lakini mwili dhaifu.
irati alafu twende wote tu, tu, tu. Ah, bado sijaona. Ayo. Ki, ki, ki.